Ninyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona. Jina ya Simoni unasikia kama pale ilikuwa iko Simoni, jina ya Petro ilikuwa Simoni Bar-Yona. Amen, amen.
Amen.
Akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. 18 inasema, nami nitakwambia wewe, nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nataka ufunge Biblia yako sasa, nikazie macho yako. Na pamoja na hizi habari zenye tuko tunasema juu ya ujio wa mwana wa Mungu, mimi nataka uelewe Yesu Kristo ni nani na Yesu Kristo kazi yake ni gani ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yangu na ndani ya maisha ya kila Mkristo wote. Haleluya. Kwa sababu ni watu wa mingi benye wameishi mu maeglise, wamekala mu maeglise na pengine hawaende mu maeglise juu ya kujua Mungu, juu ya kupenda wajue kweli, lakini wengine biko wanaenda mu makanisa kwa ajili ya luyengetu. Ah, fulani iko naenda mkanisa, ngoja mimi niende mkanisa, basiseme nisiendake mkanisa. Ah, fulani iko naimba, ngoja mimi niimbe, basiseme na mie siimbake. Lakini ukiangalia maisha ya aba watu ya Bakristo ya aina kama na hiyo, unakutana hakuna mabadiliko. Iko mkanisa, akitoka mkanisa maisha yake ni ile ile tu. Anaweza kuwa iko naimba, anaweza kuwa mtumishi, anasimama hapa na ubiri, sasa niko na ubiri, lakini akishatoka tu mkanisa kule nje hafanane tena Mkristo ama hafanane na ule mtu mwenye alikuwa mkanisa. Lakini Biblia inasema tutajua kweli na kweli itatuweka huru. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Ukijua kweli yenye tuko tunatafuta kuzungumzia, na hii kweli ndio yenye itakusaidia, itaacha unafunguliwa maisha yako. Kama hakuna kujua kweli, hakuna kufunguliwa. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Kanisa nasema ile kanisa sisi tulianzaka ile eglise. Na ukimwangalia unaangalia huyu mtu mwenyewe alianzaka hii eglise na mwenyewe alianzaka ile huduma, havimufanani. Unakutana na yeye na mpagani, hakuna utofauti. Umetoka kusoma ndani ya kitabu ya Yohana kipindi yake ya 5, na kitabu ya Ufunuo ni kitabu yenyewe iliandikiwa na nani? Na Yohana mwenye Mungu alichukuaka akamubeba ndani ya kisanga ya Patmos. Kisanga, tukisema kisanga ya Patmos ni ile, ni Mfransa wanaiita ile, mkwamo bahari kabisa katikati, unakutana mkwamo kitu wanaita kisanga, kile ndio wanaita ile, na watu biko mule wanaishi mule. Lakini sasa tofauti na Yohana mkisanga yenye Mungu alimuweka ndani juu amuoneshe, aanze kumpatia maono juu ya mambo yenye itakuya, juu aweze kuprepare eglise. Ni kisanga kwenye Yohana alikuwaka yeye peke, na mule Mungu akaanza kumuonesha, Mungu akaanza kumfunulia habari za siku za mwisho, habari zenye ziko zinakuya. Yohana kule alikuwa iko naangalia hii maono na iko naandika. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Biblia inasema sasa kilikuwa na kinafungwa. Kiingereza inasema it was sealed. Tukisikia sealed, kimetiwa muhuri, na kila kitu yenye inatiwa muhuri hawezi kifungula. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila kitu yenye inafungwa hauwezi kukifungula kama haukupewa permission. Biblia inasema nini? Wakati Yohana aliona hii kitabu kinafungwa, kilikuwa Inafungiwa na hakuna mwenye alikuwa anaweza kukifungula. Pour dire que hii kitabu haikukuwa ni kitu ingine, ilikuwa ni neno la Mungu, ilikuwa ni Biblia yenye ilikuwa na inafungiwa, yenye ilikuwa iko maneno ya Mungu yenye ni maneno ya siri, na yenye ilikuwa maneno mpaka ule mtu mwenye atapokea neno la ufunuo kusema akuye afungule hiki kitabu. Na njoo kwa maana ukisoma ndani ya kitabu ya Isaya ama ndani ya kitabu ya Luka 14, Biblia inasema Yesu saa yenye iko naanza huduma aliingia ndani ya hekalu, msinagogi yenye ilikuwa iko amo bakuhani, yenye ilikuwa iko amo batu ya mandevu na kuvala makanzu. Saa yenye alifika, kwa sababu ilikuwa ni unabii, wakamuletea kitabu, wakampa ile kitabu, ilibidi akifungule. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Na Biblia inasema Yesu akafungula ile kitabu fasi kwenye Isaya alikuwa aliandikaka na kusema, Roho wa Bwana juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu, ili wafungwa wafunguliwe, penye biko mvifungo wawekwe huru. Na akamaliza kule chini akasema, hili neno leo limetimilika. Saa yenye alimaliza akafunga ile kitabu akakipokeza nani benye nacho, kisha akaikala. Watu wote wakaanza kumwangalia na kuanza kuona huyu ni mtu wa aina gani mwenye anafungula hii kitabu na anasema Roho wa Bwana iko juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema na kuwahubiri wafungwa waweze kufunguliwa, wagonjwa wapate kupona. Saa yenye alimaliza tu, hawa watu wote walikuwa walikala muhekalu muda wa miaka, balikuwa na ile kitabu, lakini balikuwa hawajue ni kweli gani yenye inaandikiwa ndani ya hiki kitabu. Haiko kila kanisa yenyewe unaweza kuingia ndani. Hii Biblia ni moya, me Biblia iko interprete. Na ndio maana haitakushangaza unakutana makanisa ziko mingi, na njoo zenyewe ziko makanisa zenyewe zinaamini sahihi ya kukwambia kama banaweza fanyisha ndoa ya mwanaume na mwanaume, banafanyisha ndoa ya mwanamke na mwanamke, na njoo benye constitution president sinya kitabu msiku zinapita wiki jana, na biko banajisifu sana, lakini ile sasa vile nilisema msiku zinapita ile ni machukizo. Biblia inasema ni machukizo, it's an abomination. Na kila kitu yenyewe ni machukizo mbele ya Mungu. Kama taifa la Mungu alifanya angalisho, mnaweza kuangamia pamoja na wale watu. Njoo yenyewe ileteka Mungu anabomola Sodomo na Gomora.
Yes.
Na mbele Mungu atabomola Sodoma na Gomora, mulikuwa mko wale watu wenyewe ni wakamilifu. Akamwambia Abrahamu, mimi naenda kubomola wapi? Sodoma na Gomora. Ukisoma ndani ya kitabu ya Mwanzo kipindi yake ya 7, utakutana Mungu yuko anamwambia Abrahamu. Abrahamu akaulilia ile mji, alikuwa anajua kama Sodomi ilishaingia mwa ile mgini. Lakini tena anaita Sodomi ni mbaya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Biblia inasema mtakapoangalia chukizo la uharibifu limesimama pahali patakatifu, na mwenye atasoma, mwenye ataisoma maandiko kuile period asome na aelewe ya kwamba ni siku za mwisho. Bitaanza yeye, lakini tuongee sasa hata vile sasa watu wazima. Jamani, Mungu yeye mwenyewe sasa iko naumba. Anaumba, aliumba vitu viwili. Ukiangalia pigeon zinatembeaka dume na diki. Donc sexe ziko différent. Na ukiangalia ni kila kitu mumanyama zote. Kuku hazo peke hazia pandanaka hapo mwanaume jogo kujogo. Ama ikuwe ni nani ni mbuzi hazo peke haziyafanyaka mambo ya hivi. Koma watu wazima vraiment kwenye uko mtu mzima na watu iko mwa ile kanisa. Biblia inasema tokeni katikati yao. Mimi siwezi bakia mu eglise ya hivi. Eglise yenye biko banalunganisha mwanaume na mwanaume. Kisha wewe unaikala pale kuitu kuna na huku unashangilia. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu, Mungu aniokoe. Kwanza tu waemie hata watu njoo ulewe Hata bakufanye wewe njoo ukwe basi mwili viwelewele venye mtu anachungaka, ukamate tu andiko useme tu pale kwenye utasema se ufanye ile declaration, I say by the power I declare you to be husband and wife. Can it happen? Bwana sifiwe sana. Binaweza kuwa eh. Sasa na unaangalia mwinchi yenye tunakuya ndani sasa, wewe uko mwa hii nchi ya hivi, kuliko useme Mungu nisaidie, wewe unaikala unapenda ulale ukule bugali. Bwana asifiwe sana. Unapenda ulale useme niko natumikia pesa, uangalie kama hii nchi iko inaendea fasi pabaya, tutakuangamia na hii mwingine. Bwana asifiwe sana, haleluya. Iko na ile uwezo ya Roho Mtakatifu kusema akuletee kweli, na mwenye anajua kweli. Kuko maeglise zingine zenye ziko na mapasteri biko na nani na salaire. Sasa anaangalia salaire yake, anaangalia na injili iko namwambia, anaona juu ya maisha omwe basi afanye nini? Ahubiri bongo me apate mshahara kumwisho ya mwezi. Kwa jina la Yesu Kristo, mimi havitanikuwaka na Mungu aniokoe na ile, kwa sababu siwezi kuwa mtumishi wa kupokea makuta, na mimi najua kama batu wa Mungu biko wanaenda angamia bongo, bakia na makuta zako uangamie, lakini mie ndabakia na kweli na ndaenda pamoja na kweli ya Mungu. Biblia inasema hivi, wakati yenye hii kitabu kilifungwa, Yohana kaangalia, hakuna mtu mwenye anajitokeza juu ya kuweza kufungula hii kitabu. Hakuna kitu kingine kenye kinaangamiza hii dunia kama haiko watu kutojua kweli. Wakati yenye unajua kweli, wakati yenye uko na hii neno la Mungu liko muwe na njo kwenye Yesu iko naambia wanafunzi. Ukisoma ndani ya kitabu ya Yohana 15 mstari yake ya 12 kushuka kule chini, Yesu akawaambia wanafunzi, mujifunze kuikala muneno langu. Wakati yenye mtaikala mwa hili neno, mtageuka wanafunzi wangu kweli kweli. Usikuwe Mkristo tu fana wa eglise, usikuwe fanatike, usikuwe shabiki. Don't be a supporter of the church, lakini penda ujue kweli. Kweli ndio yenyewe itakusaidia. Leo mimi nasimama hapa, mesiku zenye ziko zinakuya hautaniona mimi nasimama hapa. Sasa kama hautakuwa ulishakuwa na hii kweli muwe mroho yako, na wakikufundisha kweli yenyewe ni ya bongo, utaangamia. Na unajua kama niko kweli na ule mwenyewe kuna kufundisha ile bongo mwe wote, ile siku yenyewe kinakuya wapi mumoto. Mimi naona komba itakuwa ile siku kumwisho, mapasere ba mingi batakula makofi ile pale kuile mlango ya moto, bapasera mingi batakula makofi. Mimi nakwambia tutakuwa kuna nataka kuya Mkristo taka kutokea, ulinifundishaka bongo, niliamini yako ya bongo. Kule itakuwa siku ya mwisho, itakuwa ni matata. Mimi nakwambia ile siku ndio kwa Biblia inasema kwamba itakuwa siku ya matatizo, kwa sababu na mpastere na ule Mkristo mtakutania pale. Sasa niambie wewe tu Mkristo ulikutane pale tu mimi ndio kufundisha bongo eh? Ile siku maana itakuwa ni matata. Ndio kwa maana mie niko na kufundisha yenye mimi naelewa na yenye niko nayo kulingana na nguvu za Roho Mtakatifu. Kubali kujua we peke, upepue maandiko na usome maandiko ujue nini yenye Biblia inasema kuhusu hizi habari za siku za mwisho na nini ndio itatokea na hivi vitu viko vinatokea, kanisa litakuwa liko wapi, wewe utakuwa na uko wapi, litakusaidia.